Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nahmaduhu wa naswali ala rasulil karim. Karibu tena mpenzi mfuatiliaji wa klipu katika chaneli hii, na leo tutamalizia ile sehemu ya mwisho kabisa faida za Aytul Kursi, lakini si kwamba ndo faida zimekwisha, lakini natamani kulimaliza somo hili kwa klipu hii kwa sababu ya tumeelezana faida nyingi katika klipu zilizotangulia. Klipu mbili tumeangalia faida ya Aytul Kursi sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, na hii ni sehemu ya tatu. Na imani kwa mfuatiliaji na anayependa kujifunza, hizi faida zinaweza zikamtosha kufanya mambo mengi. Tumejifunza mambo mengi sana katika klipu zilizotangulia. Kama wewe ndio mara ya kwanza kuitazama hii klipu, basi zipo za zilizotangulia. Kwa mfano tumejifunza namna ya kuachwa huru kutoka magereza, kutozuiliwa na maadui. Unaona, mwenye anataka asionekane na maadui zake, mfano mwizi, jini, kibaka, mshirikina asikuone, unatumiaje Aytul Kursi? Tumeelezana katika sehemu ya kwanza. Lakini vile vile kuna mambo mengi tumejifundisha katika hizo klipu mbili. Kwa hiyo napenda kumaliza somo la Aytul Kursi katika klipu hii iwe kama sehemu ya faida kadhaa tulizozitazama. Sasa ikiwa ndio mara yako ya kwanza kuitazama chaneli hii, basi cha kufanya unatakiwa tu subscribe katika hii chaneli kwa kubonyeza hayo maandishi yaliyoandikwa subscribe, then itatokea alama ya kengele, alafu nayo utaibonyeza. Kufanya hivyo ni kujihakikishia kupata masomo au darasa kila napotoa unakuwa wa kwanza kupata. Kwa hiyo twende kwenye darasa. Miongoni mwa faida za Aytul Kursi, kwa wale wasiofahamu Aytul Kursi ni ile inayosema Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatu wala naum lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man dhalladhi yashfa'u indahu illa biidhnihi ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bishay'in min ilmi ila bima sha'a wasi'a kursiyu samawati wal ardi wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim, au kama inavyoonekana katika hizo picha zinazopita katika klipu hii. Hiyo ndo Ayati Kursi. Ni aya ya 255 katika sura ya pili, sura Bakara. Kwa hiyo ukienda kwenye sura Bakara juzuu ya kwanza kabisa, basi utakutana kwenye juzuu eti juzuu ya kwanza katika sura ya pili, inshallah itakuwa ni kwenye juzuu kama ya tatu. Basi twende tukaangalie faida zake. Miongoni mwake ni pamoja na kupoza maumivu ya kichwa. Kwa mfano labda unapata maradhi ya kichwa, unasikia kichwa kinakugonga, kichwa kinakuuma, hujui sababu ni nini, labda vidonge viko mbali, hujaenda kupima ujue shida ni nini, unataka yapoe yale maumivu, unaweza ukatumia Ayati Kursi na maumivu yakatoweka. Unachokifanya unatakiwa uisome Ayati Kursi kwa idadi ya mara 7, huku ukiwa umekishika kichwa chako. Unakuwa umekishika kichwa then unasoma Ayati Kursi kwa kwanza na Bismillahir Rahmanir Rahim. Tusome mara ya kwanza, mara ya pili mpaka mara 7. Inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia taafifu, kichwa kitapoa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini pia faida nyingine ya Ayati Kursi ni kuleta maelewano ndani ya nyumba na katika familia. Kuleta maelewano ndani ya nyumba na katika familia. Kuna wakati unakuta labda baba na mama hawaelewani, au mtoto na mzazi wake hawaelewani. Unakuta mzazi akizungumza, watoto wale watoto wanaoishi mule hawamheshimu, wanamdharau, au tu kuna kutokea ile tafulani ya kutokuelewana ndani ya familia. Ukihitaji watu waelewane na watu muendelee kuwa vizuri katika hiyo nyumba, basi natakiwa kama unataka kuitumia Ayati Kursi kwa kuondosha shida hiyo, utasoma Ayati Kursi katika maji. Utachukua maji labda kwenye glasi au kinywaji chochote kile ambacho unajua watu watakitumia katika nyumba hiyo. Utaisomea hayo maji au hicho kinywaji Ayati Kursi mara 41. Mara 41. Kisha utatia nia yako ya kutaka kuleta maelewano ndani ya nyumba hiyo au katika familia. Kwa mfano kama ni familia nzima hawaelewani, basi wewe utatia nia kwamba Mwenyezi Mungu, Baraka na utukufu wa maneno yako ya matukufu, nahitaji watu wote watakaokunywa maji haya basi wapendane, waelewane, wawe kila kitu chao ni kimoja na mambo mengine. Kama ni mtu fulani anakuchukia na unataka ndo muelewane naye, basi utamkusudia yeye huyo huyo. Basi baada ya kufanya hivyo, utachukua yale maji utampa huyo mtu uliyemkusudia, au kama ni nyumba nzima utakwenda kuyaweka katika sehemu ambapo mnatumia yale maji ya public. Sasa kwa wale walioendelea wanakuwa kila mtu ana chupa yake hapa, itabidi tu ukatafute kinywaji ambacho mtakunywa nyinyi wote. Maana kuna wengine nasema hivi wameendelea, ni kila mtu maji yake, kinywaji kinywaji chake, hawashei na mtu yoyote. Ila kwa wale wenye wako level za kawaida, nazungumzia wale wa maisha ya kati na maisha ya chini, watumia maji ya public, maji ya mtungi au maji ya kwenye friji, unakuta watu wote mnakunywa sehemu moja. Hii inafaa zaidi. Kwa hiyo unaenda kuchanganya kwenye yale maji, au kama kinywaji chenu ni cha public, mnatumia kinywaji cha public, basi vizuri zaidi. Unaweza ukaweka kwenye maji au kwenye hicho kinywaji. Zaidi mkishakunywa mtapata maelewano. Hata kama watu walikuwa wanadharauliana, hawapendani, wanachukiana bila sababu za msingi, basi mambo yatakaa uzuri. Na faida nyingine ya Aytul Kursi ni kumfanya mtu akupende. Hii sasa ni kwa lazima, unataka mtu akupende kwa lazima. Naposema lazima namaanisha hivi kwamba kuna mtu unaweza ukawa unampenda wewe lakini yeye hakupendi na ameshakwambia mimi bwana sikupendi, na naomba usinisumbui, mambo kama hayo. Sasa wewe moyo wako hujalizika, unataka yule bwana akupende tu. Basi unachokifanya utasomea au utasoma Aytul Kursi mara 41 katika kitu kilicho kitamu, mfano tunda. Unaweza ukaenda sokoni ukanunua tunda, na ni vizuri huyo mtu ukajua anapenda matunda gani. Mfano unaweza ukamtafutia apple au tunda lolote unaloona wewe anaweza akalipenda. Lile tunda utalisomea Aytul Kursi kwa idadi ya mara 41 kwa muda wa siku 3 mfululizo. Unalisomea mfano leo, kesho na kesho kutwa. Kisha zikitimia zile siku 3 unalisomea lile tunda, basi utakwenda kumpa hilo tunda huyo mtu, au hata unaweza ukamtuma mtoto ampelekee hilo tunda. Vyovyote vile, cha msingi umeshaweka nia yako kwamba atakapotaka kula, akisha kula tunda hili mtu fulani, basi anipende kwa moyo wake wote. Anione mimi ndo mwenye thamani, anione mimi ndo mtu mzuri kuliko wote, anione mimi, yani vile unavyotaka wewe fanya. Utashangaa sana maajabu ya Qur'ani. Basi huyo mtu akila tu, basi huyo mtu atakupenda sana. Atakupenda sana na mapenzi yake yatakuwa makubwa sana juu yako. Kwa hiyo hii ni njia ya kuweza kumshawishi mtu akakupenda vile ambavyo unataka wewe, kama vile unampenda wewe. Faida nyingine ya Aytul Kursi ni kumkinga mtoto mdogo kutokana na mabalaa mbalimbali. Tunafahamu watoto wanapozaliwa na mambo mengi, kuna yale maradhi ya kitoto, homa za mara kwa mara zisizoisha, zisizojulikana, kulialia usiku, mabalaa mbalimbali, kuweweseka, mara ameanguka degedege. Unataka umkinge sasa na yale maradhi ya kitoto. Zipo njia nyingi, lakini hii ni miongoni mwa njia. Mfano, ukimsomea Suratu Mursalati katika maji ukampa akawa anaogeshewa yale maji, inasaidia sana kumkinga mtoto na mambo mengine mengi. Nimeshafundisha dua nyingi katika maeneo tofauti tofauti, ila kwa kuwa ni Aytul Kursi na yenyewe ili hii faida ipo, tunaelekezana pia. Unachokifanya, utamsomea huyo mtoto Aytul Kursi mara 40 ukiwa umemshika kichwani. Kwa mfano labda mtoto kazaliwa, unataka umuwahi kabisa kwenye haya maradhi. Akishazaliwa tu, kwanza fanya zile taratibu za kumsomea azana. Unamsomea azana, unamkimia, yani unakimu. Baada ya hapo utamshika kichwani yule mtoto, utaanza kumsomea Aytul Kursi kwa idadi ya mara 40. Kisha ukimaliza unaweza ukamsomea na Suratu Mulk, ile tabarakalladhi biyadihil mulku, utaisoma na yenyewe mara moja tu. Au ukishindwa kusoma ile, basi utamsomea Suratu Kafirun, ile kul ya ayyuhal kafirun kwa idadi ya mara 11. Mashallah, huyo mtoto atakuwa na kinga madhubuti dhidi ya mambo ya vijicho vya kijini, vya kibinadamu na maradhi yale ya kitoto. Na faida nyingine ambayo ni faida ya mwisho kwa leo, lakini hii faida bwana ni faida kubwa sana kwa yule ambaye ataitekeleza, lakini kwa sababu kujua ni moja, kutekeleza ni mbili. Kwa hiyo kuna wengine watajua ila hawatotekeleza, ila kuna wengine watajaribu. Basi fanya kama unajaribu, alafu utaona matokeo. Kupitia Ayatul Kursi mtu ana uwezo wa kupata utajiri na mali za halali kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tunafahamu sasa hivi utajiri upo aina nyingi. Kuna utajiri wa kafara za damu, kuna utajiri wa aina mbalimbali, utajiri wa majini na utajiri wa aina nyingine tunaofahamu sisi. Sasa kwa Mungu Bwana kuna njia yake pia ukitaka huo utajiri kwa ule anayeuhitaji. Sisemi ni mbaya, lakini Mtume hajawahi kuomba utajiri. Sisemi utajiri ni mbaya, ila Mtume swalla salama hakuwahi kuomba utajiri. Alikuwa anaomba siku zote afishwe aliyakuwa yuko maskini na afufuliwe akiwa katika kundi la watu maskini. Ana hekima yake kubwa sana, kwa sababu utajiri ni mwanzo wa mambo mengi ya hovyo hovyo. Lakini kulingana na maisha yanavyobana, unaweza ukamuomba Mungu na Mungu akakupa. Mbona Suleimani yeye aliomba elimu, Mungu akampa na utajiri. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukaomba tu, hamna shida. Ila kikubwa tu umshukuru Mungu kwa ile neema aliyokujalia. Sasa unafanyeje kupitia Ayatul Kursi kupata utajiri? Unatakiwa uisome Ayatul Kursi kwa idadi ya mara 1100 katika kila usiku kwa muda wa siku 41. Na hizi siku zote zenye kufuatana. Ukiweza kila siku usiku unaisoma kwa idadi ya mara 1100. Lakini pindi ukitimiza hizo idadi za mara 1100, basi utaswali rakaa 4 za sunatul haja. Rakaa 4 za sunatul haja. Na kwa kuwa ni usiku, utakuwa unasoma usiku, utakuwa unaswali rakaa mbili mbili. Ukiswali rakaa mbili, ukimaliza unatoa salamu kulia na kushoto, alafu unapanda tena unakusudia kuswali sunatul haja, unaswali tena zile rakaa mbili. Sasa katika rakaa ya kwanza unatakiwa usome suratul Fatiha moja na zile aya mbili za mwisho katika suratu Bakara, zile aya za Amana Rasulu zinazosema amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun qulu amana billahi wa malaikati wa kutubi wa rusuli la nufariqu baina ahadin min rusuli wa qalu samina wa atwana ghufranaka rabbana wa ilaikal masir la yukalifu lahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa laiha ma iktasabat rabbana la tu'akhidhna in nasina au akhtana rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina rabbana wala tuhamilana ma la taqata lana bi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansuna alal qaumil kafirin. Hizi ndio aya mbili za mwisho za Suratu Bakara. Zenyewe hizi utasoma mara tatu katika raka ya kwanza. Utakapopanda kuswali raka ya pili utasoma Suratu Fatiha moja na aya mbili za mwisho tena za sura hiyo hiyo Suratu Bakara. Kwa tena utarudia, utasoma tena mara tatu. Alafu utamaliza swala yako, utatoa salamu kulia na kushoto, kwa sababu hii itakuwa ni kama tahajudi. Na swala za usiku zote unapomaliza kuswali swala la ishai, swala zingine zilizobakia zote zinahesabika kama tahajudi. Kwa hiyo utakuwa unaswali utaratibu ule wa kuswali tahajudi ambao ni rakaa mbili mbili. Baada ya hapo unatakiwa upande tena utie nia, alafu uswali rakaa ya tatu, ambayo ndani ya rakaa ya tatu ambayo itakuwa ya kwanza katika hizo rakaa mbili za pili, utasoma Suratu Fatiha moja, alafu utasoma na ile Suratu Zilzala mara 15. Ile inaitwa A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, idha dhulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha, mpaka mwisho. Ndio hiyo Suratu Zilzala utaisoma mara 15. Alafu utakapokuja kupanda kuswali rakaa ya nne ambayo itakuwa ni ya pili katika sehemu ya pili hiyo, utasoma Suratu Fatiha moja, alafu utasoma na Suratu Ikhlas, yani ile kul huwallahu ahadu Allahu swamadu mpaka mwisho, utaisoma mara 25. Kisha ukimaliza hiyo swala yako utasoma tena Ayatul Kursi kwa idadi ya mara 1100. Kisha ukimaliza utaomba dua zako hapo kwamba Mwenyezi Mungu, nahitaji utajiri wa halali kutoka kwako, nahitaji unifungulie njia za riziki ninazozijua na nisizozijua, za bara, za baharini na mambo mengine yote unayojua wewe. Ukitekeleza amali hii kwa muda wa siku 41, wallahi wa billahi, kile ulichokiomba kitakuja mbele ya macho yako bila kupepesa macho. Yaani kama ni utajiri ulioomba, utaanza kuangalia njia zinafunguka, Mambo yanakaa uzuri na we mwenyewe utafurahi. Kwa hii ni zawadi ambayo nimeamua kuitoa kwa wewe ambaye unafuatilia klipu zangu na wewe umekuwa mpenzi mfuatiliaji, basi jaribu na wewe kufanya hivi ili unufaike na kitabu cha Mola wako ambao ni Qur'ani tukufu. Kwa hiyo inshallah tukutane siku nyingine na sana wakati mwingine wa kipindi kingine. Lakini nakukumbusha tu kama hujapata kitabu changu cha dua chenye kina dua mbalimbali, unaweza ukakitafuta kwa kuwasiliana na mimi kupitia namba hizo zinazoonekana katika klipu hii. Basi nikakutumia kitabu hicho kwa njia ya soft copy. Ukiwa nchi yoyote ile kitabu hichi kinafika na bei yake ni shilingi 12,000 tu za Kitanzania. Ukiwa nchi yoyote ile, wewe unaniambia mimi bwana nipo nchi fulani, nahitaji nilipie kitabu chako cha dua kile. Nilipie shilingi ngapi? Mimi nitakufanyia utaratibu wa kujua currency ya nchi yako na nchi yangu, namna zinabadilikaje zile pesa. Kwa nitakwambia kwa nchi yako unatakiwa ulipie kiasi kadhaa. Kisha baada ya hapo ukifanya malipo kitabu hicho na kutumia ndani ya dakika 30 tu baada ya kufanya malipo. Ukishawasiliana na mimi bwana shehe nimelipia, ndani ya dakika 30 unapata kitabu chako, unanufaika nacho wewe mwenyewe hapo nyumbani, wewe na familia yako inshallah. Mimi ni Ustaz Bashir na hii ni Tiba Facts Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.